Piga mikofi kwa sababu gani?
Mamangu kipenzi.
Abe.
Naona upo mwenyewe.
Shoga yangu, nimetulia hapa peke yangu, sina hata wasi. Niko nyumbani.
Wengine wote wako wapi? Wengine wote wako wapi mamangu?
Wote wameenda kazini mama.
Nimefurahi kukukuta mamangu.
Karibu sana mamangu mpendwa, wa peke yake.
Sasa mama, mimi kilichonileta hapa,
Ndio mama. Ndio mama.
kwanza naomba radhi kwa utakachokisikia.
Wala usijali mwanangu, uwe huru.
Sawa mama.
Ndio mwanangu.
Mama, mimi nilikuwa na ombi moja.
Abe. Ndio mama.
Ombi nilokuwa nalo kuhusu mjukuu wako.
Ndio mama. Ndio mama.
Nilikuwa nasemaje?
Ehe.
Naomba uongee na mwanao. Umwambie, amwambie ukweli mjukuu wako.
Sawa sawa.
Kama yule binti anataka kumuoa, yule ni dada yake.
Ndio. Ndio.
Yaani yule ni mtoto wa shangazi yake.
Ndio mama.
Ili hajijue, kwa sababu Malki ananisumbua sana mama.
Basi haina shida mamangu, ni nzuri kwa vile umeshafika. Nimefurahi sana mwanangu kuniletea hilo, kwa sababu mwanangu mwenyewe namjua alivyokuwa mkali. Ninachoomba mama, kwa sababu vile ni vitu vya kona tamaduni zetu, tutaongea, tutavipanga na jambo litakuwa sawa sawa kama tunavyotaka sisi. Lakini mtoto wetu, mjukuu wetu huyu mtoto aendelee kuvumilia, kila kitu atakuja kujua mwenyewe.
Asante mamangu, maana hayo mawazo ndio niliyoyafuata na yameniingia kichwani.
Ndio mama. Sawa sawa.
Maana unajua nini mama?
Ndio mama.
Malki ananiumiza sana kichwa.
Sawa sawa.
Malki ni msumbufu.
Sawa sawa mama.
Yaani sijui hata huyo Jamila amempa kitu gani.
Hapana, ni mapenzi mama.
Na kama unavyomjua mwanao.
Ndio.
Mwanao naye unajua mkorofi?
Kama kawaida.
Baba Malki, ukimwambia swala la Malki na Jamila, kama alikuwa anakula, hakikisha kile chakula kitakuwa ndo fimbo yako.
Ndio mama. Ndio. Sawa sawa.
Na kama alikuwa anaenda kuoga, basi ile ndoo ya maji kama hajakuishia wewe mwilini sijui.
Ndio mama. Pole sana mkwe wangu, usiwaze. Jambo limefika kwa mama yako mkwe. Si unanijua mimi?
Tena kujua vizuri mama.
Nitakaa naye nitamwelekeza mpaka ataelewa. Akishaelewa tayari ndio tutajua tunafanyaje, kwa sababu ni jambo la kijamii. Jamii haiwezi ikavumilia mambo ambayo yataleta madhara kesho. Na ndio maana tunasema koo kwa koo, na koo, kila koo ina mambo yake.
Sawa.
Na hayo mambo tunayosubiri hayo ndio tutakayemwelekeza mtoto wetu, na huyu atapata majibu.
Nina furaha sana mamangu kwa kusikia maneno mazuri.
Asante mpendwa, wala usiwe na wasiwasi. Likiwapo lipo lingine la zito zaidi, tutalitatua kwa haraka zaidi ili mjukuu wangu naye apate furaha.
Mbona ongea kitu?
Maliki, hivi unajua ni magumu gani ninayopitia mimi kwa ajili yako? Na mbona Ahadi zetu haziendi kama tulivyopanga. Napitia magumu sana kwa ajili yako Maliki, lakini nakuona mwenzangu hauko serious.
Jamila, hivyo nataka nifanye nini ujue kwa nakupenda? Mambo mangapi mimi nafanya kwa ajili yetu?
Hauko serious Maliki.
Serious? Serious unataka nifanye nini? Tizama unavyodhalilika nyumbani. Wazazi wangu hawaelewi hata kidogo. Alafu unaambia siko serious.
Hivi unadhani mimi wazazi wangu wananielewa? Kwa hiyo wewe unaweza kuelewana na wazazi wako, si ndio? Hauzijali hisia zangu mimi Maliki. Sasa hivi nakuona kabisa uko pamoja na wazazi wako, na tulikubaliana mimi langu lako, la kwako langu. Kwa nini unanifanyia hivi?
Jamila.
Kwa nini kama mimi ndo nafosi Maliki?
Jamila, mimi najitahidi sana kupambana kwa ajili yetu. Tizama nakuwa kama chizi mitaani. Napita huku napita huku, nasikia taarifa zingine hata sizijui zinatokea wapi. Hii yote ni kwa ajili yako. Alafu leo unaniambia mimi siko serious.
Na mimi nasikia taarifa gani kukuhusu? Ina maana nilichokisikia mimi ni kweli, si ndio? Ikiwa wewe unaamini ulichokisikia, ina maana na mimi niamini. Ulikuwa unataka kuoa, si ndio? Ni kweli ulitaka kuoa Maliki?
Ina maana huna imani na maneno yangu. Yaani huniamini hata kidogo, si ndio? Mimi mangapi nafanya kwa ajili yako? Leo unasikia maneno ya watu mitaani, mimi nataka kumuoa, nimuoe nani zaidi yako Jamila? Basi sawa, hauamini maneno yangu. Usikilize basi moyo wangu unasema nini. Mara ngapi nakwambia kuwa nakupenda Jamila? Unataka mpaka nitoe maisha yangu ndio uamini, si ndio?
Vipi kwani sishakwambia tuachane maneno maneno kibao ya nini?
Basi kama nimekukosea naomba nisamehe. Turudiane.
Msamaha gani wewe? Mniache. Achana na mimi. Niachie babu, mimi ninapita, niachie. Tumekutana njiani. Si tulishakwambia tuachane. Sasa unaning'ang'ania nini?
Nielewe basi.
Niache babu, achana na mimi.
Mimi nakupenda.
Sishakwambia tuachane, una shida gani na mimi? Mwachana na mimi. Achana na mimi. Nini? Nyanyuka, hebu acha kunipigia magoti yako hapa, acha kunichuria. Unalia nini sasa? Nini unacholia?
Huyu wewe ndio
Achana na mimi, niache.
Mambo mangapi tumefanya?
Unasema kwamba unahangaika kwa ajili yangu. Kwa ajili yangu kivipi Maliki? Ikiwa kuonana tu mpaka mimi nifanye juhudi zangu. Bila mimi kuhangaika tungeonana kweli? Maliki, Maliki, unacheza na hisia zangu. Unaniongopea. Wewe ni muongo Maliki. Wewe ni muongo.
Jamila, toka lini nimeweza kuwa muongo?
Mambo mangapi tumepanga? Naelewa basi hata na mimi. Unajua vitu vingapi tumefanya? Mambo mangapi?
Yanahusiana nini hayo mambo?
Kwa nini unanikatili? Kwa nini unaniumiza moyo wangu?
Achana na mimi. Niachie sasa, unanizuia nini? Unanizuia nini? Achana na mimi. Achana na mimi. Una shida gani?
Siwezi kuishi bila wewe, kumbuka.
Niache, niache. Nimesema Haruna niachie, niachie basi.
Ni muongo Malik, wewe ni muongo. Onesha basi upendo wako kwangu. Nionyeshe. Malik, wewe ni muongo.
Unajua unavyojisikia Jengela. Najua kuwa unapitia wakati mgumu kwa sasa. Unajua mambo mengi yanaongeleka mtaani. Lakini mambo yote yachukulie ni mambo ya kupita tu. Nakupenda sana mama.
Nakupenda pia Malik.
Unanipiga mimi kofi? Unanipiga mimi kofi? Wewe kama nani unanipiga mimi kofi?
Lizi, kumbuka huyu ni mwanaume.
Kwa kama ni mwanaume mimi nifanyaje? Kama ni mwanaume mimi nifanyaje? Wewe unanipiga kofi kama nani?
Nakupiga kofi kama mtu ambaye anayejua maumivu ya huyu bwana.
Hey!
Sijui umenielewa? Huyu ni mwanaume. Tena mwanamke mwenzako.
Wewe. Haijalishi ni mtoto wa nani. Sawa, nimemwambia achane na mimi, achane na maisha yangu. Wewe ni nani unanipiga kofi?
Hivi unaelewa maana ya mapenzi wewe? Au ushawahi kupenda hata kidogo? Eti ukajua uchungu wa mapenzi jinsi ulivyo na ukajua maumivu ya mapenzi jinsi yalivyo.
Hilo
Ushawahi?
Hainihusu chochote kuhusiana na Haruna. Nishamwambia tuachane, ndio ananing'ang'ania. Haruna, Haruna,
Unajua nini?
Nisikilize kwa umakini, naenda kuolewa. Sawa, usikune kichwa. Sijui ni nani wako umemtuma aje anipige mimi makofi. Sitaki kujua. Achana na mimi, usitoe machozi kwa ajili yangu mimi. Usinipigie magoti, nyanyuka. Achana na maisha yangu. Focus na huyo aliyonipiga makofi. Na bado Achana na mimi, mbembelezaneni vizuri wa shamba nyewe wapumbavu wote.
Haruna, achana naye.
Lakini sikiliza wewe Haruna, Haruna, sijui ni nani yako, sawa? Kanipiga makofi haya haya mawili. Focus naye, achana na mimi, naenda kuolewa. Hujajua kulia, utalia vizuri.
Hapana. Hapana.
Endelea naye, niacheni huko, utajua wewe.
Hapana.
Familia yangu,
Ndio baba.
najua leo kwanza tumependezeana kwa sababu ni siku ambayo nilikuwa naisubiria sana. Kama mnavyojua wote kwa pamoja, sijagi kukaa au kujipa nafasi ya kukaa na familia yangu tukarelax hata siku moja, zaidi mara pilika za huku na kule, kule na kule, lakini leo nimeona tufarijiane pamoja, niwakumbuke kama na nyinyi mnavyonikumbuka kwa mbali na nyinyi. Sasa nikaona si vema pia kumpa na mwanangu furaha, mwanangu Mali, maana ndio jembe langu lilobaki hapa. Mimi nikiwa sipo, baba atakaobaki nyumbani kijana wetu Maliki,
Ni kweli.
Naam baba.
wewe ndio jembe langu, tambua. Ndio mtoto wa pekee ambao nakutegemea hapa nyumbani. Maana mamako kama unavyomjua, akiona hata panya tu kapiga kelele kule mbio. Lakini wewe ukiwepo, furaha iliyoje. Panya hawezi kuingia ndani, ataingia na wapi wakati anajua baba yupo. Ni tumeelewana?
Kweli kabisa.
Mke wangu,
Abe mume wangu.
lile jambo vipi? Ushamdokezea hata kidogo mwanao au?
Mume wangu. Sikupata fursa hiyo. Niliona bora nikusubiri mwenyewe mueleze, niliona bora nikusubiri mwenyewe muelekeze kwa kina.
Inshallah. Furaha iliyoje. Kweli unanipenda mke wangu.
Sana tu, tena zaidi ya kukupenda.
I say. Haya, sasa kijana wangu.
Ndio baba.
Kuna furaha ambayo nilishaitengeneza kwa muda kidogo kwenye kipindi hiki cha katikati hapa. Lakini furaha hii nilitaka kukushirikisha wewe mwanangu, sababu ndio furaha ambayo inakugusa ndani ya moyo wako. Na natumaini utaipenda hii furaha ambayo nakuambukiza, au utaniangusha mwanangu.
Sasa unajua baba unaniweka kwenye njia panda.
Ah, mwanangu, njia panda gani wakati wewe mtoto wangu nakuwekaje kwenye njia panda? Kwa tambua mimi baba ninapokuwa na furaha basi mwanangu lazima awe na furaha. Sasa mwanangu usipokuwa na furaha mimi baba yako nitayumba yumba mitaani huko.
Basi naomba uwe muwazi, furaha gani unataka kuniambia babangu?
Kijana wangu mimi najua umekuwa.
Hiyo kwa wazi baba. Si unaona ilivyokuwa
Supu kama zote. Kweli. Mama yako naye anapika manjumati humu ndani, maana mtoto kono kono. Alafu nikiangalia na fulana nataka kumpa. Aya, mule mule. Mwanangu, kweli umekuwa mwanangu. Lakini katika ukuaji wako na mimi kama baba kaona si vema kumwacha mwanangu ateseke wakati baba nipo. Na furaha yako ndio furaha yangu baba yako. Furaha yako ndio furaha ya mama yako hapa akiwepo. Tumeelewana?
Kweli kabisa.
Sasa mwanangu, nimekupatia mchumba. Mbona kasirika mwanangu?
Yaani
Hiyo ni furaha kwanza, inabidi ufurahi mwanangu.
Yaani katika kitu ambacho nilikuwa nasubiria ni nyie kuniambia kitu kama hichi leo.
Inshallah.
Yaani na uhakika utaniruhusu nimuoe Jamila. Nimefurahi sana kwenye hilo baba.
Hebu nisikilize kwanza mwanangu. Maana wewe unaanza kuzunguka mbali kabla hujasikia babako na kuelekeza kitu gani au nimepanga nini. Kuna binti natumaini kashaingia ingia hapa, maana mamako mwenyewe kashaniambia kwamba kashakuja kuja hapa zaidi hata mara mbili mara tatu. Lakini kwa sababu mimi sikai nyumbani, sishindi nyumbani, na maana kumuona haraka haraka ilikuwa ngumu. Lakini kwa sababu leo nilipumzika hapa nyumbani, pia nilitegemea yule binti afike ili nijue ni namna gani tukafanya mambo yakaenda, na nilimuomba japo sijui atafika au la. Kuna binti anaitwa Lizi. Huyo binti kivovote vile mwanangu, inabidi umuoe.
Ufariji moyo wangu baba yako. Maana nimechoka sasa kuhangaika hangaika kila siku kuongea ongea, mara Maliki kafanya hiki, mara hiki, mara hiki. Kwangu sasa nikaona si vema, bora nifanye jambo ambalo mwanangu naye litamfurahisha na litapendeza hata kwenye familia yangu. Mambo yakakaa sawa. Au nakosea mke wangu?
Hapana mume wangu, ni sahihi unachokiongea.
Basi kama ni sahihi, jambo la kushukuru. Umelipokeaje hilo mwanangu?
Baba, yani wakati tumeitisha hichi kikao na stori yako tunaianza.
Mwanangu, tambua hiki sio kikao. Hapa tupo tunafurahi. Na hii ni furaha ujue nilokuletea hapa. Huu sio msiba. Hii ni furaha.
Furaha gani baba unaizungumzia? Furaha gani unaizungumzia hapa?
Maliki. Maliki. Tambua ni mwanangu. Na kama nilivyokuambia awali, furaha yako ndo furaha yangu. Furaha ya mama yako ndo furaha yako. Kwa hiyo mke wangu, natumaini ni furaha ya wote.
Yaani zaidi ya furaha. Wow, binti yangu.
Shikamoo mama.
Marhaba, mzima.
Mzima.
Karibu.
Marhaba, jambo mwanangu.
Jambo baba.
Karibu keti mwanangu.
Asante.
Karibu sana.
Mambo.
Poa, niambie.
Mzima.
Mzima. Karibu.
Amani.
Asante.
Umepotea sana.
Naona.
Karibu.
Mwanangu. Mimi nawapisha kidogo. Nipige story mbili tatu.
Sasa mnaenda wapi tena jamani?
Ndio mke wangu kwanza.
Baba. Sasa mnaenda wapi? Tukae tumalizie.
Mwanangu, nyumbani, relax.
Wazee wajua matatizo sana. Toke hapa, uko mbali.
Muda mrefu ngumu ingia.
Fanya upunguze mwili, unasema unacheka.
Sio unajua mwili kwetu ni wa asili.
Ah, asili wapi bwana? Unazidi kuzeeka. Ndio mwili nao sio mzuri.
Ai, sawa. Itabidi nianze mazoezi.
Eh, ili ufanye hivyo.
Aha, hivi Jamila uliongea naye? Toka siku tuongee.
Jamila unajua sijapata nafasi kuonana naye wala kuongea naye.
Sure.
Yaani tangu umenipa taarifa kwamba sijui atakuolewa nini. Na kuna mambo yalitokea hapa kati hapa. Lakini ni story tu zilizushwa. Lakini sasa hivi nashukuru Mungu. Japo sijaonana naye.
Kuna kitu kutoa. Kiko hapa chini.
Kitu gani bwana na wewe?
Kiko hapa shua bana, ngoja. Sina kuteli.
Ah, wewe bwana ushaanza masiara yako. Sasa hapa kuna kitu gani?
Sio masiara kweli hichi hapa.
Wewe ukui eh? Sasa hebu vuta picha hapo ndo baba kaja akakuona unanifanya hicho kitu. Unadhani atasemaje?
Sio rafiki tunajua sasa nitakuwa kirafiki.
Rafiki unashika ndevu sema rafiki.
Sio ndevu nzuri.
Ah, hebu acha bwana.
Ndevu zako zinavutia, njoo nishike kidogo.
Lizi.
Zinavutia bwana.
Baba, wewe, baba.
Hapo una masiara.
Niliamini milele ipo, lakini leo nimebaki na